Rais.
And Shine.
Amini tu.
Karibu.
Mimi nimefika hapa madhabahuni kumwaibisha shetani.
Ndio.
Amenitesa miaka mingi sana.
Miaka mingi. Unaitwa nani baba?
Naitwa Rafael Lukwisha Nyimba.
Ndio.
Nakaa Shinyanga.
Unaishi Shinyanga.
Wilaya ya Kahama.
Nini kimetokea?
Sasa nilikuwa mfanyabiashara wa kuleta nafaka huku Dar es Salaam kutoka Kahama.
Ndio.
Nikawa nimepigwa kiuchumi na magonjwa yakaniandaa, kawa yameniandama mengi.
Ndio.
Mwisho ikatokea kisukari.
Aha, sukari.
Nikawa na kisukari kali sana. Yaani nimesumbuka miaka kama 10 na kitu na kisukari.
Ndio.
Sasa kati ya maendeleo ya nyumbani yakawa yamekataa. Ndoa zikawa zimevunjika ovyo ovyo, nikawa na umeme
Umeme ukapotea.
haupatikani, ukiupigia haupatikani vizuri.
Hamna kabisa. Umeme. Haya.
Haupatikani.
Ukiwasha hauwaki.
Ukiwasha hauwaki. Unawaka unazima, unawaka unazima.
Haya.
Kuzaa nako ikawa hamna.
Aha.
Nikawa nimekimbiwa kimbiwa na wanawake.
Ukakimbiwa na wake.
Yaani ukimwoa anakimbia tu.
Ndio, nini kimetokea?
Sasa mpaka nikaenda kwa waganga wa kienyeji, mpaka mwisho nikaenda nikawapata wa Mondesta.
Uganga wa Modesta.
Wa Mondesta ndio hao nimekaa nao mpaka miaka mingi, mpaka nimeusomea.
Uganga wa Modesta. Mpaka ukaenda kwa uganga mpaka ukasomea.
Mpaka nikasomea.
Ili uwe mganga na wewe.
Nilipewa uganga.
Ukapewa uganga.
Mpaka miaka kama 3 hivi.
Aha.
Lakini sasa huo uganga haukuniponyesha afya yangu.
Ndio.
Ulisimamisha simamisha tu, lakini haukuniponyesha mapato.
Ukaanza na wewe kuagua watu wengine.
Nikaanza kuagua watu wengine, kufunza wanafunzi. Sasa kilicho ni toa huko kwenye uganga huo, kila mwaka mwezi wa 9 ulipie milioni kama 2 au 1 na kitu.
Kila mwaka
Upeleke kwa mganga wako.
Kwa mkuu wako.
Wakati aliniruhusu nilimpa kama milioni kama 10. Aliniruhusu nikawa na jiko langu.
Una uganga huo.
Na uganga huo.
Ukachukua milioni 10 ukampa.
Milioni 10 wakati ananiruhusu kunipa huo uganga, ilifika thamani ilifika kwenye milioni 10. Lakini sasa sikufanikisha.
Ndio.
Magonjwa yameniandama, yaishi nyumbani, familia imesambaratika.
Aha.
Haikai, haipati maendeleo.
Ndio.
Wakati sijapigwa sana kiugonjwa na uchumi, nilikuwa naletaka mzigo huku, nilijenga nyumba hapa Tandika.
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 Ndio.
Hiyo nyumba baada ya kupigwa sana nilikimbia.
Ukaikimbia.
Nikawa na pressure nyingi sana za hata kufika hauwezi. Hiyo nyumba ilitumiwa tu na vijana wa tapeli tapeli tu.
Wakawa wanakaa hapo.
Sasa badala ya kuchukua uganga wa Mondesta, nikaona kwamba mwaka jana nikaona kwamba huwa haunifai.
Ndio.
Maendeleo ya uchumi hamna, ugonjwa hauniponyeshi. Nikawa kijana kangu kadogo katoto kangu Kalikuwa na matatizo nako ya kutozaa.
Katoto.
Mke wake akishika mimba una wakati wa kuzaa anazaa mtoto ameharibika. Paka ameharibu mpaka mara 2. Kumbe kutembea kalipata hii madhabahu.
Kakapata habari ya madhabahu.
Hii habari ya mazao mimi sikujua.
Ndio.
Mwaka jana sasa mke wake alishika mimba, mimi sijajua, mimi napika tu uganga mwaka jana.
Wewe unapiga uganga tu.
Mimi napiga uganga tu wa Mondesta. Siku moja aliniambia, baba, mke wangu sasa ni mjamzito. Sasa huu mimba hutaharibika, atazaa tu. Umepata mganga wapi?
Ukamuuliza umepata mganga wapi?
Ninaombewa, nimeenda Dar es Salaam kwa Mwamposa.
Pigia Yesu makofi.
Kwenye familia yenu ukitokea wewe, familia yote itapona. Aha.
Sasa hako huyo kijana wangu alinishawishi na mimi kwamba na wewe baba ukienda huko unaweza ukafaulu mambo yako.
Akakushawishi.
Mambo yako baba yameharibika yote, uzaa hauzai, biashara haiendi, familia tumesambaratika sambaratika, tumepigwa na wachawi. Huko unaweza ukafaulu zaidi.
Ukapona.
Sasa mke wangu mdogo kalimshawishi mpaka nikamleta hapa mwaka jana huo.
Ndio. Mke wako mdogo.
Na wakati na watu nafanya uganga wa Mondesta.
Ukawaacha nyumbani ukamleta mke wako hapa.
Uganga nilikuwa nao, nilikuwa na wahemba wengi kama 30 nyumbani.
Wanani?
Wahemba wa kuwafunza huo uganga.
Yaani wanafunzi.
Nilikuwa na wanafunzi. Nikawa ninawakwepa, najiunganisha ndani ya nyumba.
Unajificha.
Najiunganisha.
Unawakwepa.
Nawakwepa hao wasinione.
Aha.
Sasa ulipofika mwezi wa 9, hao wanafunzi niliwapeleka kwenye ruhusa huko kwenye kule kuna tunakolipiaga kwenye ikulu yetu kule kwa mganga mkuu wetu.
Ndio. Ukawapeleka.
Nikawapeleka wakaenda kupewa mifimbo nini, nikawalipia hizo hela kama milioni 2.
Aha.
Wakati niwalipia nilirudi nao kuja kuwaruhusu kila mmoja anaondoka. Nikawa nimechukua huo uganga wa Mondesta, hilo zindiko hilo lichupa. Ulitangaza, ulikuwa Mwanza, ulitangaza kwamba tarehe sijui ilikuwa tarehe ngapi nani Mbeya.
Ukafanyeje?
Nikalileta hilo zindiko Mbeya.
Ulitoka nalo kutoka wapi?
Kutoka Kahama kwenda Mbeya, mpaka Mbeya.
Mpaka Mbeya ulileta.
Nilileta Mbeya.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Sasa hivi kilichonifikisha huku,
Nini kimetokea?
nimekuja kushukuru alichonitendea Mungu. Nilipolirudisha nikaanza kuziungamanisha ugonjwa wa kisukari na ugonjwa wote mwili umetoweka wote, yametoweka.
Na maombi. Magonjwa yote. Pigia Yesu makofi. Subiri baba. Kisukari, sukari ilikuwa ngapi?
Ilikuwa ukipimwa 35, 34, 32, 36 hivi.
Baada ya upako sasa?
Baada ya upako imerudi 5.
Pigia Yesu makofi. Na umeme imekuwaje?
Umeme nao umerudi kama kawaida kabisa.
Kama kawaida eh?
Ni mzima kabisa.
Njoo hapa. Oh. Mtoto wako yuko wapi sasa wa kiume? Huyo mtoto wako ulimwacha?
Mtoto wangu yuko nyumbani sasa hivi naona.
Amen.
Ila huku nimemleta mke wangu mdogo naye tunaye hapa.
Yuko wapi? Mwambie baby njoo.
Baby njoo.
Hallelujah. Mdogo mkubwa yuko wapi?
Wale wamesambaratika wale.
Wangapi?
Kama kihesabu nilivyo
Wangapi?
muda wengi kama wamefika hata 10.
Unaoa wanakimbia. Unaoa zinavunjika.
Wamekimbia, zinakimbia.
Na Modesta unaye.
Na Mondesta naye
Na Modesta yupo lakini wanakimbia.
wanakimbia.
Baada ya Yesu kuja, umeme uko sawa.
Sasa huyu nimepata. Huyu ndio.
Huyu ndio mke mdogo. Umefurahi?
Nimefurahi, ndiyo, nampenda.
Huyu ni mume wako. Unampenda. Amen. Hongera sana. Haya. Mungu akubariki. Amen. Amen. Aya ya. Baba, sasa mambo ya uganga ulikuwa unayapenda.
Mimi nilikuwa napenda lakini sasa mafanikio hamna.
Umegundua kumbe ni ovyo.
Miovyo.
Unawashauri wanaenda kwa waganga. Wewe ulikuwa mwalimu wa wale waganga. Unafundisha. Unawashauri wanaenda kwa waganga. Waambie wanaenda kwa waganga, unataka waende?
Watu wanaofundisha uganga na waomba hawana mafanikio mbele, wanalaza damu yao, Wakimbilie madhabahuni hapa ili tufanikishe wote.
Amen. Na wale wanaenda kuaguliwa na waganga unawaambiaje? Watu waendelee kwenda kwa waganga?
Na wanao
Wanaoenda kwa waganga kutibiwa
wa waganga. Wale wanachosha akili yao bure, hamna kitu.
wanachosha akili yao.
Wakimbilie kwa Yesu.
Nyosha mkono wako juu. Mume wako amekutakia watoto. Sasa umeme umerudi, unashindwaje? Lazima upate watoto. Tumbo lako limefunguliwa mwakani, majira kabla hayo utakuwa umezaa mtoto tayari.